Daniel Luzwilo. Niwashukuru sana watoa mada wote waliotoa mada. Na labda niseme mimi natokea Dodoma. BF Suma iko Tanzania yote, na uzuri wa BF Suma popote ni nyumbani, sawa eh? Mimi tarehe 20 nilifanya mauzo hapa, na aliyefanya mauzo kwa niaba yangu nani? Somebody Jinja. Jinja yuko wapi? Jinja, hebu sema mama yule kule, sema mama wakuone. Nilifanya mauzo mimi nikiwa Dodoma, lakini nikafanya mauzo yakiwa Dar. Juzi tarehe 29 nimefanya mauzo Mwanza, mimi nikiwa wapi? Dodoma. Leo mimi niko Dar, ninyi ni ndugu zangu, si ndio? Kwa hiyo sisi BF Suma popote ni nyumbani, na uzuri wa BF Suma, ukijiunga BF Suma, maduka yote haya ni ya kwako. Hizi bidhaa zote tunaziona hapa ni za kwako, unauza popote pale, aidha kwa delivery au kwa kumwelekeza mteja pale duka lilipo karibu na yeye, anaenda anapata bidhaa kwa maelekezo yako wewe, sawa? Kwa maelekezo yako wewe. Kama hivi mimi nimewaambia, mimi nilielekeza nikiwa wapi? Dodoma. Biashara ikafanyika wapi? Na uzuri BF Suma jamani, sisi yani hata kanisani na msikitini hakuko hivyo. Uaminifu wa BF Suma ni 100%. Aliyefanya biashara kule Mwanza, aliyeuza hata sura hanijui, na mimi hata simfahamu, lakini faida yangu alinitumia. Sawa eh? Nilifanya biashara na Jinja hapa, simfahamu, tunaongea tu kwa simu, lakini faida yangu alinitumia kama ilivyo. Yaani BF Suma uzuri wake ni kwamba tuna uaminifu wa 100%. Piga makofi kwa BF Suma. Lakini BF Suma, naomba niwatoe wasiwasi. Kuna mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 45 hapa simame. Miaka 45, miaka 40. Ehe, sana sana. Makofi kwa baba. Labda kabla hujakaa, tunaomba tuazime jina lako. Simama baba, samahani. Selemani nani? Kamili. Amiri. Ndio umekuja mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Basi wewe unafaa sana. Keti baba. BF Suma, kwa nini nimeuza wa miaka 40? Unaweza ukaona huu msura kama za vijana vijana, eh? Si ndio? Ukafikiria labda hii biashara ni ya wahuni wahuni fulani hivi. Jibu sio. Hata wazee tumo. Japokuwa bahati mbaya sana au bahati nzuri sana, BF Suma hatunaga wazee. BF Suma hatunaga wazee. Mimi ukiniita mzee tunakosana kupiga ngumi. BF Suma yani tunaanza uzeeni tunarudi, si ndio eh? BF Suma tunaanza kuwa wazee, nzeni tunarudi uzeeni. Yaani tunaanza kuwa wazee alafu tunarudi kuwa vijana. Kwani unakuwa kijana? Mambo ni haya mawili. Kwanza unatumia bidhaa za BF Suma ambazo zinakwenda kufanya mfumo wa mwili wako kuwa katika hali nzuri. Unaepukana na magonjwa nyemelezi, magonjwa madogo madogo kama hizi. Sawa? Hii bidhaa hii ni nzuri sana. Hii inarekebisha mfumo wa mwili. Inazalisha seli mpya, inatengeneza DNA, inafanya yani mwili uwe katika hali yake ya kawaida, hata kama misuli ilikuwa imechoka choka. Hii hapa inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spores, si ndio?
Kwa hiyo ukitumia bidhaa hizi, na kuna zingine zinaitwa anti-aging, yani zinapambana na uzee. Ukitumia zile, hata kama ulikuwa na makunyanzi namna hii, unarudi kuwa kijana. Sasa kama ulikuwa na makunyanzi halafu umekuwa kijana, akikuta mtu wewe mzee, mnaelewana kweli? Lakini sababu ya pili, BF Suma tuna hela. Sema tuna hela. Hey. Jamani, mimi ni mstaafu, niwaambie, mimi ni mstaafu serikalini. Serikalini nimefanya kazi miaka 34. Sawa, nikapumzika. Sasa hivi serikali wananilipa posho ya mwezi, ambayo kwa sasa hivi mimi ile posho ya mwezi ninayopewa, lakini ninayopata huku BF Suma ni mara 3 hadi mara 4 kwa mwezi. Sasa hapo nitakuwa mzee kweli? Eh? Mmeona kwa sababu gani nimesema tunaanzia kwa wazee tunakwenda kuwa vijana, si ndio? Haya, wangapi wanajua kumkadiria mtu umri? Ukimwona tu hivi unamjua huyu anaweza kuwa na umri gani? Wangapi wanajua? We baba uliyevaa tai, hebu simama unikadirie ina umri wa miaka mingapi? Ulivyoniona tu kabla sijasema nimestaafu. Miaka 68. Asante. Mwingine, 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 baba hapa, mshati ya drafti. 65. Basi vema. Unaona eh? Lakini hawajakosea, hawako mbali na hiyo miaka. Lakini kuna wengine wananiambia, mzee, mbona umestaafu bado kijana? Naonekana kijana kweli? Eh? Ah ah. Naonekana kijana kweli? Lakini naomba niwahamasishe vijana mnaosoma shule, chuo. Vijana wangu wengine ni wajukuu zangu humu, ajira hakuna. Sawa? Ajira hakuna, lakini kazi zipo. Umenielewa? Ajira hakuna, lakini kazi zipo. Dada, umenielewaje hapo wewe? Eh, bibi, hebu niambie, umenielewaje hapo? Ehe. Ndio. Sawa. Tegemea ajira. Sawa, makofi kwake. Jamani, ukiajiriwa ina maana umejiweka sokoni kwa ajili ya kwenda kutumwa, si ndio maana yake? Kwenda kutumwa kufanya kazi ya watu wengine. Lakini unaweza sasa, nasema kwamba wewe usipende sana kuajiriwa, lakini penda kufanya kazi. Sawa? Usipende kuajiriwa, lakini penda kufanya kazi. Kazi yenyewe ni hii hapa. Kazi iko BF Suma ambayo hulali njaa. Jamani, ukilala njaa BF Suma umependa. Hizi bidhaa tatu hizi sisi tunauza kila siku. Hizi bidhaa tatu hizi tunauza kila siku hizi. Hizi tunaita fedha ya nini? Ya vocha hapa. 15,000, 20 haukosi. Hii ya sabuni hii tunauza, yani bei yake tunauza 15,000, lakini yeye wewe mwenyewe kama mwanafunzi unajibrand, una brandi soko lako. Hii inauzwa mpaka 25,000. Sawa? Hii Femicare mwalimu ameeleza hapa. Bei ya dukani ya mtaani wewe unapanga mwenyewe. Kuna watu wanauza 150,000 hii. Uongo? Eh. Kuna watu wanauza 150,000. Niliona mtu mmoja na yeye ni mzito anauza 300,000 hii. Oh, asante sana. Hamisa Mobetto anawapiga hii. Sio.
Anawapiga si biashara makubaliano, anauza hii 300,000 hii. Hata wewe kama unaweza kuuza 300,000 ni wewe, wala kampuni haikuulizi kwa nini umeuza bei hiyo, hakuna. Sawa, kikubwa tu ulete ile hela ya nini ya kampuni. Hii hapa kinyonge kinyonge sana. Mwalimu ametuambia hapa 60,000, lakini 40,000 unauza. Kuna watu wanaiuza 100,000 hii. Eh? Hii hapa. Sasa hapo jamani, mwanangu wewe una sababu gani ya kulala na njaa? Una sababu gani ya kukosa hela mfukoni wewe mwanachuo? Edson hapa katuambia, yaani chuoni wewe jitahidi tu, kale kabumu kale mkuletea, chukua shilingi elfu ngapi? 25,000, nunua sabuni zako hizi nne, kaa nazo pale, ukija tu mwenda kule cafeteria kule kwenye chakula kule na visabuni vyako bwana, sabuni nzuri sana hii, naona ina moja mbili tatu, wa kwanza wa pili, tayari unauza hii. Hata walimu wako unamfuata mwalimu, unasumbua sumbua na jino, hebu take this. Anakuuliza nini, unaambia hii mwalimu, hii inatoa harufu mbaya mdomoni, inaondoa ganzi kwenye meno, hii inatibu jino ambalo linauma lililotoboka, lakini halizibi, lakini itakuwa haliumi. Ulikuwa huwezi kula chakula ambacho ni cha kichachu kichachu, sasa utaweza kula. Sawa. Kwa hiyo vijana wangu niwahamasishe, mfuateni Edson, njia aliyoipita Edson na nyie fuateni. Lakini wazee wenzangu, sasa narudi kwa wazee wenzangu, baba hapo na mwingine nimeona kaingia ana umri kidogo, na baba kule nyuma naona ana umri kidogo. Ehe, hii ni biashara kama zile biashara zingine, lakini hii dawa hii hapa mimi imeniokoa hii.